Ipo stori ya kushangaza sana, binti moja hivi ambaye alikuwa ni maskini kinoma na kila mtu alimdharau, ila baadaye kabisa binti huyu akabadilisha maisha yake na yeye akawa bilionea. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara ya kwanza unakutana na channel, basi usichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote ndio tu unapoweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumuonyesha tajiri mmoja hivi ambaye anaitwa Chief Raymond. Mjomba anaonekana anaongea na simu, na muda huu huu bidada ambaye anaitwa Isabella anapita hapa, na kwa bahati mbaya anamgonga Chief Raymond na mzee baba anadondosha hela zake. Isabella akaziokota kisha akamrudishia, alafu akamwomba sana msamaha na Chief Raymond akamwelewa. Kisha baada hapa Isabella akaanza kuondoka. Muda huu huu dalali ambaye anaitwa Solomon anakuja hapa, na mjomba ndiye alikuwa anaongea na Chief Raymond kwenye simu muda ule. Solomon yeye anamuonyesha Chief Raymond nyumba ambazo zinauzwa. Chief Raymond akazikubali kinoma, ile Isabella kumba kwenda mbali na amesikia kila kitu. Bidada akarudi, alafu akamwambia Chief Raymond hizi nyumba ambazo Solomon anataka kumuuzia zina mgogoro, kwani mmiliki hizi nyumba alifariki, alafu alikuwa na watoto wawili, hivyo wanazigombania hizi nyumba. Solomon akamaindi kinoma na hata akakanusha vitu ambavyo Isabella anavisema ili Chief Raymond amwamini. Chief Raymond baada ya kusikia hivi, mjomba akasema ataenda kuchunguza kwanza, alafu kesho atarudi. Kisha baada ya kusema haya, mwamba akasepa. Solomon akamfuata Isabella kisha akamkunja. Mjomba anamfokea bidada kwani amechoma kibanda. Isabella akamwambia inambidi amshukuru, kwani la sivyo angeingia mahakamani. Solomon akamwambia Isabella hili halijaisha, alafu yeye akasepa zake. Sasa baadaye usiku, wakati Isabella akiwa amelala, kuna wamba wawili ambao wamefunika uso wao wanaingia. Wajomba kabla hajampiga Isabella wakamwambia wana ujumbe kutoka kwa Solomon, alafu akamshushia kipigo. Ni vilio tu ambavyo vilisikika. Na asubuhi ilipofika, kuna mwamba ambaye anaitwa John anaonekana anamkanda Isabella na anamwambia angechelewa tu kidogo kuja, basi wale wamba wangemmaliza. John akamuuliza Isabella kama anamjua mtu ambaye amemfanyia hivi. Isabella akasema ni Solomon. John akamaindi kinoma na akasema wataenda kumzingua, ila Isabella akamkataza. Na hapa ndipo Isabella akaanza kutuhadithia kuhusu stori yake. Isabella yeye ni saidia fundi katika moja majengo ambayo Solomon anayasimamia. Huku kuna mjomba ambaye ni fundi. Mwamba anamtongoza Isabella, ila bidada anachomoa. Lakini sio huyu fundi tu ambaye amemtongoza Isabella, Solomon pia naye alimtongoza, ila bidada na yeye alichomoa. Isabella yeye anaishi na rafiki yake ambaye anaitwa John, na hapa ndipo tunagundua kumbe hata Solomon mwenyewe alikuwa anamfuatilia bidada hadi nyumbani kwake, ila alijua anaishi na John na ndio maana aliacha kuja huku. Kesho yake Isabella alipoenda kazini kwake anapewa ujumbe na fundi kwa Solomon amesema akamuona akifika. Isabella akaenda kiroho safi, na huku Solomon akajaribisha tena kumwimbisha bidada, ila Isabella akachomoa. Solomon akamwambia Isabella yeye atambadilisha maisha yake endapo akikubali kuwa naye. Isabella akakatakata kata, kwani anafahamu kabisa kwa Solomon ana mke. Solomon akamwambia sio kesi, na akamwambia kwanza sasa ataanza kufanya kazi zote ambazo mafundi wote wa kiume wanazifanya, kwani bidada alipunguziwa kazi kwa vile yeye ni wa kike. Hivyo Solomon anamwambia kuanzia sasa kwa vile amemkataa atafanya kazi zote ambazo mafundi wenzake wanazifanya. Isabella akakubali na akasema yeye anataka hela ya halali. Solomon akamaindi kinoma. Na siku hii Isabella akapiga kazi sana, na baadaye kabisa usiku bidada anaonekana ndio anarudi nyumbani, huku akiwa anaonekana amechoka kinoma. Na anapofika katika kituo cha daladala hapa anamwona binti moja hivi akiwa amekaa, huku akiwa anaonekana hana matumaini. Bidada anaonekana ana huzuni kinoma. Isabella akamfuata na akamuuliza binti ana shida gani. Jina la huyo binti anaitwa Angela. Angela akamwelezea Isabella kwa hana pa kwenda, kwani kuna watu ambao walimwambia aje mjini watampatia kazi, na wajomba walimwambia ila apate hiyo kazi basi kuna kibunda ambacho ilibidi watumie na yeye alikituma. Hivyo bidada anasema tangia amefika hapa wajomba akapiga simu washiki na yeye hana pa kwenda, hata kibunda cha kurudi ambako ametokea hana. Isabella akamwonea huruma sana na akamwambia wafuatane, kwani yeye anaishi katika jengo ambalo halijakamilika, hivyo aende akalala naye huko. Angela akakubali, hivyo yeye na Isabella wakaondoka. Na siku hii wajomba wakalala kwa pamoja, ila usiku Isabella anaamka na anamkuta Angela akiwa analia. Isabella anamuuliza bidada ana shida gani? Angela akasema duniani kuna watu waovu sana. Bidada anasema aliacha kazi yake na kaja huko ambako aliambiwa kuna kazi ambayo ina hela nyingi sana, na hiyo kazi ni real estate, ila wajomba kumbe ni matapeli. Isabella akamliwaza Angela, na hapa Isabella akapatiwa somo kuhusiana na ishu ya udalali wa nyumba na viwanja. Angela akampiga brush kuhusiana na Isho na Isabela akaelewa, na bidada akipenda sana hii kazi kwani ina kibunda cha haraka haraka. Na kesho yake asubuhi na mapema Isabela akaenda kwenye moja ya kampuni ambayo inauza nyumba na viwanja, huku bidada akaomba dili. Secretary na bosi wa hapo akamdharau sana Isabela, ila akamwambia kuna kiwanja ambacho kinauzwa, hivyo akipata mteja amlete. Isabela akakubali na kaahidi ataleta mteja, kisha akaondoka. Ila bosi huyu pamoja na secretary wao waamini kabisa kama Isabela anaweza kupata mteja. Isabela alivyotoka hapa akaenda moja kwa moja hadi site kwao. Leo amechelewa kinoma, na anapofika fundi anamwambia Solomon alisema akifika hapa basi akamuone kwa vile amechelewa. Isabela akaenda kumuona Solomon, huku akamkuta Solomon akiongea na mteja, na mteja anasema anataka kiwanja tena kile kile ambacho Isabela ametoka kupewa dili. Isabela akamsikiliza mwamba mpaka alipomaliza kuongea na simu, alafu akamwambia yeye anaifahamu kampuni ambayo inauza hicho kiwanja, hivyo waende huko kwani yeye anafanya kazi kule. Mwanzoni Solomon alikataa kabisa kumwamini bidada, ila Isabela akamshawishi sana na finally Solomon akamwelewa, hivyo akakubaliana kesho wataenda huko. Na kweli kabisa kesho yake Solomon pamoja na Isabela wanaonekana wapo katika hii kampuni. Solomon hakutaka kabisa Isabela aelewe kitu chochote, hivyo akamwambia arudi site alafu yeye atamletea feedback. Isabela akamwelewa, kisha yeye akaondoka, na huku mwamba akafinalize deal, wajomba wakalipa na kiwanja kikauzwa bila Isabela kufahamu kitu chochote. Siku iliyofuatia Solomon anaonekana anaingia site huku akiwa na dunda. Mjomba ameshaokota mabunda kutokana na udalali wa kiwanja ambacho Isabela alikileta. Mjomba hajamwambia kitu chochote Isabela, ile Isabela yeye anatambua kabisa kwa kiwanja kimeshauzwa. Wajomba siku hiyo akapiga kazi, na baadaye jioni Solomon akawalipa hawa mafundi wake. Isabela na yeye akalipwa kibunda chake. Bidada akamuuliza Solomon vipi kuhusu kile kiwanja, kwani ana taarifa kuwa kimeshauzwa, hivyo bidada anadai fungu lake. Solomon akamaindi kinoma na hata akamwambia amemfuta kazi. Isabela akajaribu kumwomba mwamba amsamehe, ila mjomba hakutaka kumwelewa na Isabela akaondoka huku akiwa na huzuni. Bidada akaenda moja kwa moja hadi katika ile kampuni ambayo inauza hivyo viwanja, na huku bidada anadai kibunda chake, ila wamba akamwambia hawamfahamu, hivyo wakamfukuza bila kumpatia kitu chochote. Na hapa Isabela akiwa anaondoka huku akiwa na huzuni, ndio anagongana na Chief Raymond na mzigo ndio ulianzia hapa. Sasa John ameshamsikiliza Isabela kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa stori yake. Hapa mjomba anamwambia Isabela yeye ataenda kukusanya vijana wa mtaani, alafu atamfuata Solomon, alafu atamshushia kipigo kizito, kwani anamnyanyasa rafiki yake. Isabela akamwambia asifanye hivyo. John anashindwa kumwelewa kabisa Isabela, kwani bidada ni mtu ambaye ana roho nzuri sana, kwani licha ya kufanya huu ubaya wote bidada bado hataki kabisa Solomon apewe kipigo. Muda huu huku nje Chief Raymond anaonekana yupo na dereva wake na tayari wameshatambua wapi Isabela anaishi. Mjomba akiingia ndani ya hili jengo ambalo Isabela anaishi, na huku akamkuta bidada akiwa na makovu mengi sana na uso umemvimba. Chief Raymond akamuuliza Isabela ana shida gani. Isabela akajaribu kuzuga, ila John akamwambia kweli wote Chief Raymond kwa Solomon alituma vijana wake ili waje wampige bidada. Chief Raymond akashangaa kinoma, na hapa akamwambia John amchukue Isabela ili ampeleke hospitalini. Isabela akakataa, ila Chief Raymond pamoja na John wakamlazimisha, na finally bidada akakubali. Hivyo wajomba wakaenda hospitalini. Na wajomba walivyotoka hospitalini, Isabela akamshukuru sana Chief Raymond kwa kumsaidia. Chief Raymond akamwambia asijali. Pia mwamba akamwambia Isabela wameshafanya uchunguzi na wamethibitisha kitu ambacho Isabela alikuwa anakisema kwa zile nyumba ambazo Solomon anaziuza ni nyumba ambazo zina mgogoro. Hivyo mwamba anamshukuru sana Isabela kwani bila yeye angepigwa kibunda. Isabela akamwambia asiwaze. Chief Solomon akamwambia Isabela anataka kumpatia kazi ya kusimamia ujenzi katika moja saiti zake. Isabela akakubali na bidada akafurahia sana kupata hii kazi. Chief Solomon akamwambia asiwaze, kisha mwamba akamchukua na kumrudisha sehemu ambayo yeye anaishi. Na bidada baada ya kurecover vizuri, final akaanza kazi ya kusimamia mafundi katika moja ya majengo ambayo Chief Raymond anayajenga. Na bidada akapiga kazi vizuri sana, na kila mtu ambaye alifanya naye kazi basi alimsifia sana bidada kuwa anafanya kazi vizuri, na sifa hizi zote zikamfikia Chief Raymond. Chief Raymond akamwita Isabela na hapa akamshukuru sana kwa kusimamia vizuri majengo yake. Isabela akamwambia asiwaze. Chief Raymond akamwambia Isabela anataka wajadiliane kuhusiana na mshahara ambao itambidi awe anamlipa. Isabela mwenyewe akashangaa sana, kwani kila siku jioni anapatiwa kibunda na sasa mwamba anataka kumpatia mshahara. Isabela akakatakata kata. Chief Raymond akamlazimisha. Isabela akasema yeye huo mshahara hutaki, ila ana ombi moja tu kwa Chief Raymond. Chief Raymond akamruhusu ongee. Isabela akasema anamwomba Chief Raymond awe mmoja wa watu wake wa marketing. Chief Raymond akakubali. Isabela akafurahia kinoma, kwani kuanzia sasa anaenda kujifunza marketing na kupitia huo mchongo basi ataenda kuwa tajiri mkubwa sana. Bidada akamshukuru sana Chief Raymond na baada ya hapa akaondoka, na yupo nje hii ofisi anakutana tena na Angela, yule mtu ambaye alimuinspire kufanya kazi za real estate. Wamba walivyoonana wakafurahia sana, na hapa Angela akasema amekuja kufanya interview katika kampuni ya Chief Angela akamuuliza Isabella kama anafanya kazi na yeye hapa. Isabella akasema yeye anafanya kazi hapa, lakini kazi zake ni za nje. Angela akafurahia sana, kwani final maisha ya rafiki yake yameanza kubadilika. Hapa Isabella akamtakia good luck Angela kwenye interview yake, alafu yeye akaondoka. Na kwenye hii interview Angela alifanikiwa kupata kazi katika ofisi ya Chief Raymond. Sasa siku moja Isabella aliitwa na Chief Raymond katika apartment. Bidada akaenda huko akiwa anaonekana anaogopa sana. Bidada hataki kabisa mambo ya Baltazari yatokee, kwani anafahamu kabisa kwa hii nyumba sio Mr. Raymond. Hivyo akamuuliza Chief Raymond amemuita ana shida gani? Chief Raymond akamwambia asijali na wala asiwe na mashaka na yeye. Isabella akamuuliza Chief Raymond, hii apartment ni ya nani? Chief Raymond akasema ni ya kwake. Isabella akamuuliza kama anataka kuipangisha. Chief Raymond akamwambia Isabella anamtaka yeye ndo aishi humu. Isabella mwenyewe akashangaa namna maisha yake yanavyobadilika. Mjomba akamwambia asijali, kwani amekuwa akifanya kazi nzuri sana katika kampuni yake, hivyo anamzawadia hii apartment. Isabella mwenyewe bado amini. Chief Raymond akamchukua na kwenda kumwonyesha mazingira. Na siku iliyofuatia Angela anakuja kumtembelea Isabella nyumbani kwake. Angela mwenyewe anashangaa maisha ambayo rafiki yake anaishi. Isabella akamwambia hii nyumba amepatiwa na bosi wake. Na hapo wajomba wakapiga stori sana kuhusiana na mwenendo wa maisha yao na kitu ambacho wao wanakihitaji. Na baada ya miezi kadhaa kupita, Isabella anaonekana sasa ameshaanza kugea maziwa. Bidada ametakata kinyama, na leo inakuwa siku yake ya kwanza kwenda kuuza nyumba akiwa peke yake, kwani amezoea kwenda akiwa na Angela. Bidada akaenda kuuza hii nyumba na hapa akakuta wateja wake ni mume na mke wake. Bidada akawapigisha tua ndani ya nyumba, ila baadaye wamba akasema hii nyumba hajaipenda, na wajomba kuna maneno mabaya sana kuhusiana na hii nyumba. Isabella akamwambia anaweza kuonyesha nyumba nyingine, ila wamba akakatakata kata na hata wakamkata steam kabisa Isabella. Bidada akarudi nyumbani na kumwelezea Angela juu ya hili swala. Angela akampatia pole rafiki yake. Na siku nyingine tena Isabella akaenda tena site kumwonyesha mteja wake hiyo nyumba. Mwamba akapiga tua na mwishoni kabisa mjomba akasema ameikubali nyumba. Jina la huyo mjomba anaitwa David. Mjomba amechukua hii nyumba sio kwa vile ni nzuri sana, bali yeye amempenda Isabella. Isabella akafurahia sana, kwani hii ndio mara yake ya kwanza kuuza nyumba akiwa yuko peke yake. Bidada akamwambia David waende ofisini ili wakaandikishane. David akakubali. Na baadaye Isabella alivyorudi nyumbani, Angela akamwambia kwa jinsi David alivyokuwa anamtazama, mwamba anaonekana anampenda. Isabella yeye analipotezea hili. Bidada anaonekana yeye hataki kabisa masuala ya mahusiano, yeye yuko busy kutafuta viwanda. Lakini licha hile, bidada akaona karibu sana na David. Pia akampeleka mwamba kwa Chief Raymond na mzee baba akamapprove. David akamchumbia Isabella, hivyo kwanza sasa wamba wawili ni wachumba. Isabella pia akaanzisha kampuni yake ambayo inakuwa na partnership na kampuni ya Chief Raymond. Bidada akanunua kiwanja na kuanza kufanya ujenzi, na mtu ambaye akawa anasimamia ujenzi katika nyumba ambazo Isabella anazijenga ni yule rafiki yake ambaye anaitwa John. John mwenyewe anaona kabisa maisha ya rafiki yake yameshabadilika na sasa huu ni wakati wake na yeye kubadilisha maisha yake. Na siku hii hii Isabella akiwa yupo site anamkuta Solomon akiwa anafanya kazi ya kusaidia fundi. Isabella mwenyewe akashangaa sana na akamuuliza mwamba alipatwa na nini. Solomon akamwambia Isabella anadhania maisha yake yamelaaniwa kutokana na mambo ambayo alikuwa anamfanyia Isabella. Mwamba anasema alipatwa na majanga, mali zake zote zilifilisiwa. Na pia mwamba anamwambia Isabella maisha yake ni magumu sana, kwani anaandamwa, muda mwingine anakuwa yupo ndani, muda mwingine anatoka nje. Hivyo mwamba kutokana na maisha zake za kimagendo sasa anapitia msoto. Mwamba anamwomba Isabella amsamehe. Isabella akamsamehea mjomba, ila Isabella mwenyewe akamwonea huruma sana mwamba. Okay, sawa, maisha yanasonga. Isabella ameshafanikiwa na sasa amejenga kituo chake kwa ajili ya kusaidia watu ambao hawajiwezi. Isabella anasema anataka kuwasaidia watu ambao hawana makazi kama yeye alivyokuwa, hivyo anarudisha kwa jamii. Na hii taasisi inazinduliwa na Chief Raymond. Chief Raymond mwenyewe anampongeza Isabella kwa hichi ambacho amekifanya. Na kwamba baada ya kufanya huu uzinduzi, wajomba wakaingia mtaani na kuanza kuchukua watu ambao hawana makazi. Bidada na timu yake wanataka kurudisha kwa jamii, na mzigo ukaishia hapa. Yo, imekuwa ni good time sana kwa wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi usichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu ninapoweka hapa. Na pia nikwambie pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow, na mimi nitakufollow back, tuwe marafiki. Mwana kabisa ndio anazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwa heri, have a good time, enjoy, bye bye.